Naibu Katibu Mkuu Utumishi Bwana Mrope amewataka watumishi wa umma kuchapa kazi na maombi yao ya uhitaji wa watumishi watayafanyia kazi haraka sana. Ameyasema hayo katika mkutano wa tano wa Baraza la Wafanyakazi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA uliofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Kibata Pwani. Hii ni Global TV, endelea kuifuatilia kwa update mbalimbali. Jina langu ni Amina Rashidi.
Na kama ulivyosema, alialikwa katibu mkuu utumishi Bwana Juma Suleiman Mkomi, lakini kutokana na udhuru akanituma. Na mimi naamini kabisa, kwa sababu katibu mkuu ni taasisi, yale ambayo angetamani kuyasema nafikiri tutajitahidi kuyasema. Kwa hiyo naamini nitaufikisha ujumbe ambao angetamani kuufikisha kwenye baraza hili. Ndugu wajumbe wa baraza, nianze kwa kuwapongeza. Nichukue nafasi hii kuwapongeza, kupongeza uongozi kwa kuendelea na utaratibu huu wa kuendesha mabaraza ya wafanyakazi mahala pa kazi. Jambo hili ni takwa, lakini utamaduni ambao tumeujenga ni maelekezo ya serikali. Kwa uzoefu nilionao maeneo mengi sana, na nimeshukuru hapa umetueleza kwamba mna utaratibu wa kufanya mabaraza angalau mawili. Pale ambapo taasisi inazingatia sana uendeshaji wa mabaraza ya wafanyakazi sehemu za kazi, sehemu hiyo kunakuwa na amani na utulivu sana. Mnapoendesha mabaraza ya wafanyakazi inapunguza sana migongano na misuguano sehemu za kazi. Kuna kitu wenzetu wa chama cha wafanyakazi kinaitwa tripartite, lakini inawezesha pande tatu na pande kuu katika maeneo ya kazi kuongea, kuzungumza. Wakati tunasubiri kuja hapa, nilikuwa naongea na chief executive, nikaambia mabaraza ya wafanyakazi ndio sehemu pekee ambapo mfanyakazi katika level yote anaweza kaongea na management. Nimeona management hapa. Tunapokuwa ofisini tuko too formal, lakini hapa mhudumu ambaye ni mjumbe wa baraza la wafanyakazi, na bahati nzuri wajumbe wa baraza la wafanyakazi ni wawakilishi. Kwa hiyo hapa tunaongea freely kama wajumbe. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba PPRA inasonga mbele. Ni sehemu pekee ambayo kuna changamoto zinaweza kuletwa kiutani utani, lakini ujumbe unafika. Tuchukue hizi challenge ambazo zitakuwa raised hapa kama fursa, lakini lengo kubwa la kuwa na mambo haya ni kuhakikisha kwamba maeneo ya kazi yanakuwa maeneo mazuri ya kufanyia kazi, na katika sehemu za kazi ndio sehemu pekee ambapo tunatumia muda mrefu sana kuliko hata majumbani. Kwa hiyo naamini ni sehemu ambayo itakuwa sehemu nzuri sana kuongea na kubadilishana mawazo kuhusiana na yale mambo ambayo yanatutatiza katika sehemu za kazi. Lakini vile vile ni upongeze management kwa utaratibu huu. Ameeleza hapa Chief Executive kwamba baraza lililopita mlifanyia ofisini Dodoma, lakini hili mna alternate, mmefanyia nje ya ofisi. Kwetu sisi watu wa HR na administration, this is very healthy. Inaongeza ari ya kazi kwa sababu umejua mkifanyia ofisini maeneo ambayo mmeyazoea kila siku mnayaona, lakini mnapotoka nje ya eneo la kazi, naamini kuna vitu vingi vya kujifunza, vitu vingi, mna relax, lakini mnapata mambo mapya. Naamini mtakapotoka hapa mtakwenda ofisini mkiwa na ari mpya ya kufanya kazi na hatimaye kuboresha utendaji kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.